Mnamo Jumamosi tarehe 26 Januari mwaka 2019 majira ya saa 4 asubuhi, Judy Wangui anayefahamika kwa mpenzi wa Joseph Kori alifika katika makazi ya Joseph yaliyoko Safari Park Gardens Estate huko Nairobi. Alikuja kwa nia ya kurekebisha uhusiano wao wa kimapenzi. Huko alikutana na Mary Wambui Kamangara, mke halali wa Joseph, lakini mkutano huo uligeuka kuwa wa maafa makubwa, kwani Mary aliuawa mikononi mwa Judy. Mary Wambui Kamangara alizaliwa tarehe 16 Juni mwaka 1979, kaunti ya Nakuru. Alikuwa mtoto wa tatu wa Virginia Njeri na John Kamangara Maina, mwanasiasa na mfanyabiashara maarufu. Mary alikuwa msichana mwenye akili nyingi na aliyependa masomo. Alisomea shule ya msingi ya Rongai Katolika na baadaye shule ya upili ya St. Columbus. Alihitimu na shahada ya theolojia kutoka chuo kikuu cha Nairobi Gospel Assemblies. Kwa wanaomfahamu Mary, alikuwa mkarimu na mwenye huruma. Alipenda kusaidia watu, kulipia ada za shule kwa ndugu na hata watu wasio wa familia, kutoa misaada kwa mashirika ya kijamii na kuwapa hifadhi wahitaji. Alikuwa na upendo mkubwa kwa binadamu na hata wanyama. Mnamo mwaka wa 2008, Mary na Joseph walifunga ndoa na kubarikiwa na watoto wawili. Mnamo mwaka 2012 walifunga ndoa ya kitamaduni, lakini hii haikuwa ndoa ya kwanza kwa Joseph. Awali alikuwa amemwoa Grace Wanjiku. Wakati Joseph bado alikuwa amemwoa Grace, alianza uhusiano wa siri na Mary. Grace alielezea maisha yao ya kwanza walipokuwa wakifanya biashara ya mchele kisha kuingia kwenye biashara ya mbao. Joseph alifanikiwa kupata tenda ya shilingi milioni 53 na mamlaka ya umeme vijijini, jambo lililoanza kuharibu ndoa yao. Uhusiano wa Joseph na Mary ulifichuliwa na ujumbe wa simu uliotumwa kwa Grace, na baadaye Mary mwenyewe alithibitisha kuwa Grace yeye ndiye mpenzi wa Joseph. Joseph alimwacha Grace pamoja na binti yao na kuanza maisha mapya na Mary. Wakati huo huo, Joseph pia alikuwa na uhusiano na Grace Wahu Wangari. Walikutana mwaka wa 2007 katika hoteli moja jijini Nairobi. Mwaka wa 2009 Wahu alipata mtoto wa kiume na Joseph. Baadaye Joseph alimpeleka Grace Wahu Eldoret karibu na Nakuru, lakini alimwacha bila msaada na uhusiano wao ukafa. Joseph na Mary walihamia Nairobi na kufungua duka la vifaa vya ujenzi lililojulikana kama Saga Hardware ambalo Mary aliendesha hadi kifo chake. Upande mwingine wa Nairobi, Judy Wangui alikuwa mama wa mtoto mmoja. Aliacha shule baada ya darasa la 8 na kujitafutia riziki kwa kuuza mayai ya kuchemsha na chai katika karakana ya magari huko Thindigua, Kiambu. Alikuza biashara hadi kufungua duka la pombe katika eneo hilo. Mnamo mwaka wa 2017, Judy alikutana na Joseph. Walianzisha uhusiano wao wa kimapenzi. Joseph alimpa Judy maisha ya kifahari, akampangishia nyumba ya kifahari Four Ways Junction, akamnunulia gari aina Mercedes Benz mfano ule ule wa gari la Mary. Judy alitumia ukurasa bandia wa Facebook kwa jina Danik Gabriela kupakia picha na Joseph akimkejeli Mary na kujitangaza kuwa Mrs. Kori. Baada ya miaka mitatu, uhusiano wao uliingia doa. Judy alianza kumfuatilia Joseph na familia yake. Ijumaa ya tarehe 5 Januari mwaka 2019, Judy alifuatilia familia hiyo hadi Safari Park Gardens Estate. Siku iliyofuata alienda huko tena saa 4 asubuhi na kugonga mlango wa nyumba hiyo. Mtoto wa miaka 6 wa Joseph alifungua mlango. Judy alijifanya anataka kumpeleka mtoto huyo kununua pizza, lakini Mary alitoka nje ili kuona ni nani. Hapo alikutana uso kwa uso na Judy. Licha ya mashaka, Mary alimsalimia Judy kwa utulivu, wakubali kushiriki chakula cha mchana pamoja. Mary alimkaribisha Judy ndani, lakini Judy aliamua kumgoja nje. Kisha Wakaondoka kila mmoja na gari lake. Walifanya mapumziko mafupi Thika Road kabla ya kuelekea Homeland Inn, mgahawa mmoja wa Thika Road. Wakiwa huko walijiunga na wanaume wawili kwa chakula na vinywaji. Walionekana wakifurahia na hata kuchukua picha pamoja. Saa 11 jioni, Judy alimshawishi Mary waende kwake Four Ways Junction. Walifika kwa gari la Mary. Ndani ya nyumba, Mary aliona picha ya mumewe ukutani na fanicha zinazofanana na zile za kwake. Hapo mzozo ulianza. Mary alitaka Judy amrudishie kitabu cha umiliki cha gari hiyo. Ugomvi ukageuka kuwa vita. Judy alimshambulia Mary kwa kutumia sufuria ya presha hadi kumjeruhi vibaya kichwani, kisha akamkaba hadi kufa kwake. Kulingana na polisi, Judy alifunika mwili kwa shuka na kuuacha jikoni. Saa 3 na dakika 40 za usiku alionekana kwenye CCTV akitoka na gari la Mary. Alirudi Homeland Inn kuchukua Toyota Allion, lakini hakuweza kuruhusiwa kwani hakuwa na kibali. Kisha aliamua kuacha gari la Mary nyuma ya mgahawa huo na kuchukua teksi kurudi nyumbani saa 5 usiku. Baadaye usiku huo, Judy alimuita Michael Mathenge, mmiliki wa kampuni ya magari ya kukodisha, kumsaidia kuondoa mwili huo. Saa 7 usiku walirudi Homeland Inn, lakini walikataliwa tena kuchukua gari. Wakachukua Mercedes ya Mary na kurudi nyumbani kwa Judy saa 8 usiku. Kisha wakaweka mwili ndani ya gari na kuanza safari ya kutupa mwili kwa kutumia barabara ya Kiambu Kamiti Ruiru. Walipofika Kamiti, walikumbana na kizuizi cha polisi. Polisi waliamua kukagua gari la Mathenge pekee na si la Mary ambako mwili ulikuwa umefichwa. Waliendelea na safari hadi Mugutha Dam walipotupa mwili huo. Kisha wakaenda Gitambaya Ruiru wakatupa mashuka na baadaye kuelekea Githunguri kupitia Kirigiti wakatupa kapeti yenye damu. Mwisho walifikia kwa Maiko Trading Center na kuacha gari la Mary ambalo lilipatikana baada ya siku 2. Joseph aliporudi nyumbani jioni hiyo alikuta Mary hajarejea. Akaamua kumtumia ujumbe mfupi, nikinukuu kwa lugha ya Kimombo, "Have fun and don't come back home." Asubuhi ya tarehe 27 Januari aliona kwenye mtandao wa Facebook katika peji moja Kilimani Moms kuhusu mwili uliokotwa Mugutha Dam. Maelezo ya nguo zililingana na zile za Mary alizokuwa amevaa. Alienda eneo hili na kukutana na polisi ambapo alikamatwa kwa uchunguzi. Joseph alishirikiana na polisi na kuongoza hadi kwa Judy Four Ways Junction. Alikuwa amepokea picha kutoka kwa Mary akiwa na Judy siku hiyo. Ndani ya nyumba ya Judy, polisi walipata nguo za Mary zenye damu. Uchunguzi wa mwili wa Mary ulionyesha alikufa kwa majeraha ya kichwa kutokana na kupigwa na jiko la presha na kukabwa. Mary alizikwa tarehe 2 Machi mwaka 2019 katika kijiji cha Muiga, kaunti ya Nyeri. Mtoto wake wa miaka 6 aliandika hivi, nikinukuu, "Dear mom, I love you so much and I will miss you." Watatu walikamatwa muda huo, Judy Wangui, Joseph Kori na Michael Mathenge. Hata hivyo